Mambo vipi?
Salama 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 salama.
Uko poa?
Bana, niko poa, nilikuwa na type kitu, unajua nimeona Ally Kamwe anatufokea. Nikasema sasa labda wafokea wachambuzi wengine sio mimi. Bana.
Wewe ulikuwa unarudisha message?
Nilikuwa najibu.
Sasa tuachane hayo ya Ally Kamwe. Bwana, tangia aje Moalin ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa na uwepo wa Pedro Goncalves ndani ya kikosi hicho, ni kama timu imeanza kuwa tishio zaidi. Timu inapata mabao mengi, lakini mpira safi wa Dar es Salaam Young Africa umeanza kurejea. Combination hii walimu wa wawili unaizungumziaje? Tukianzia.
Mimi niliwaambia watu mkianza kuona Yanga inacheza vizuri na mkianza kuona Yanga sasa ina flow vizuri, unaona ile fluidity. Kwa maana watu wananyumbulika, mawinga wanafanya kazi yao, viungo wanafanya kazi yao. Lakini pia timu inapata matokeo katika hali ambayo ni comfortable kabisa. Niliwaambia watu mimi niko tayari kuja kushikwa bega. Mimi nilishakiri nikasema Abdulhamid Moalin, ukianza kuona Yanga wamerudi kwenye fomu yao, wameanza kupa ladha ya uchezaji na matokeo, ujue sio ubongo wa Pedro Goncalves. Sio ubongo wa nani? Pedro Goncalves. Ni ubongo wa Abdulhamid Moalin, kwa sababu Moalin anaijua Yanga vizuri na anaifahamu Yanga tangu akiwa na kocha alifaa vizuri Roma Ramovic pale. Nakumbuka kipindi ametoka pale Ramovic ndo aliingia, alinyoosha pale mambo. Kwa alikuwa anaonekana ni kocha ambaye tayari ameimaster kabisa Yanga na anajua Yanga anapaswa kucheza vipi. Wachezaji wanacheza combination play unaiona. Lakini alicheza na false number 9 ambaye tulimuona jana ni Mudathiri haya basi alisimama. Akili ya Moalin ni ile. Bana, muda akisimama pale zile second balls huwa anaziweza sana. Mipira labda ambayo inarudishwa kwa rebound au labda mipira inayorudishwa kama watu wamepunch, goalkeeper amepunch, muda ndo kazi yake. Huwa anaweza sana zile second ball. Lakini tazama siku ya jana namna ambavyo Allan Okello ametumika. Okello sasa ndo amewekwa kwenye nafasi yake ambayo alikuwa anatakiwa kucheza muda wote. Kwa nini? Kwa sababu amecheza namba 10 pale na walikuwa wanacheza na muda kama pair. Lakini kuna wakati wakiwa wanashambulia kwenye transition, muda inabidi ashuke chini, Okello anakaa kama namba 9. Lakini wakishakaa kwenye usawa inabidi Okello asimame, alafu muda apande juu kwa ajili ya kuhakikisha anafunga magoli. Na ukiangalia taasisi zote ametoa Okello kwa njia rahisi, kwa sababu waliwachanganya sana Pamba Jiji, wanatipili ndanda, wanakawekamu. Wakati wao wanafikiria kumkaba Okello, huku kuna Max anazunguka uwanja mzima, huku kuna Pacome, alafu huku Duke amewaka kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri Abdulhamid Moalin amekuja kufanya mabadiliko makubwa sana ndani ya muda mfupi sana ndani ya klabu ya Yanga, na tumeanza kuiona ile Yanga yenyewe sasa ambayo ni gusa chia twende kwao, na Yanga imeanza kutoa kibano kweli kweli, kwa sababu ukiangalia jana goalkeeper Diarra hakuwepo, lakini bado wale wadhibiti Pamba na waliwawini sana katika eneo la kiungo, na walikuwa wanafanya high pressing ambayo pressing yenyewe ilikuwa inafanywa na viungo wote wa juu, hakukuwepo na mshambuliaji hata mmoja. False 9 alikuwa anatumika muda. Kwa hiyo Pamba walichanganywa kwa sababu hawakujua kama wanakutana na Yanga namna ile. Ndio.
Kwa hiyo kwa ulivyoona combination hii ya walimu wawili, Moalin umemzungumzia kwa namna yake, lakini kocha mkuu Pedro Goncalves huwezi ukakosa kutaja ule ubora wake ambao unaanza kurejea, au wanayanga walikuwa wanahitaji kuwepo na kocha wa design yake. Hii combination unaona kama ikiendelea kuwepo, unaiona Yanga ya namna gani?
Kama haujakutana na Yanga kipindi bado Abdulhamid Moalin hajaingia, kama bado hujakutana nao au kama ulikutana nao kabla Moalin hajaingia, shukuru sana Mungu. Kwa sababu kwa sasa unaenda kukutana na Kiama. Kwa sasa unaenda kukutana na Kimbunga Jobo. Unajua kuna Kimbunga Jobo kilitangazwa au kuna Kimbunga Jobo kinakuja. Hii ndio Yanga ya Kimbunga Jobo kwa sasa hivi, kwa sababu utaona Dube hayupo, Depo hayupo. Unafungwa. Lakini pia unaona flow Moalin ameanza kuanza ku implement kazi zake sasa. Ameanza ku input mifumo yake. Amekuja kuongeza kitu kwenye mechi ya Yanga na Prison. Walimshona ngapi pale? Chuma tatu. Si ndio? Ni mwendo wa 3-3. Prison anakula chuma tatu, Allan Okello anapiga assist mbili, moja ya kichwa na anafunga goli la kichwa, sio? Okello huyo anawaka. Anawaka kweli kweli, na sio Okello tu. Mechi ilikamatwa na watu walifanya mabalaa mazito sana. Unaona mechi ya Pamba, combination ya hao walimu, Moalin ameenda tu kumswitch kidogo, amemwambia Pedro bwana, mimi Yanga naijua, niruhusu niweke vitu vyangu, niruhusu niingize vitu vyangu hapa. Naomba mimi leo niweke vitu vyangu. Unaona Mwamnyeto hajacheza, Jobu hayupo, lakini alicheza nani? Asing pamoja na nani? Na Baka. Angalia defensive yao, namna ambavyo defense ilikuwa solid. Angalia namna ambavyo alitengeneza ukuta katika eneo la kiungo. Ameweka viungo wote wenye asili ya ukabaji.
Damaro Camara ni yuko more defensive, lakini pia hata Duke Abuya yuko more defensive, ambaye faida alionayo yeye ni tanki, anapiga sana pasi, pinpoint, diagonal passes, penetration pass na mapafu ya mbwa Duke Abuya. Sasa wote wamewekwa watu wagumu, alafu juu yao sasa ndo wakasambazwa wasambaza upendo. Okelo, Muda, Pacome, Max. Kaka, utake unatoa, hutaki unatoa. Ile ilikuwa inaitwa utatoa utoi, kwa sababu unapigwa sako la nyani kweli kweli. Jamaa amekuja kuingiza vitu ndani ya muda mfupi, wachezaji wamemuelewa. Na kwangu nafikiri huu ndo alikuwa anastahili kupewa nafasi ya kuwa kocha mkuu kwa muda mrefu sana, lakini Yanga wakampa kama kocha msaidizi, wakampa kama mkurugenzi wa ufundi. Sasa amerudi. Sasa kama wataenda wataelewana vizuri kwenye benchi lile, kwa sababu yeye hana sifa ya kuwa kocha msaidizi. Moalin yeye ana sifa ya kuwa kocha mkuu kwa sababu ana vigezo hivyo. Amesoma yule, ana leseni kubwa sana. So kama atakubali in a clean heart kwamba bwana, mimi moyo wangu tu mkunjufu, acha tufanye kazi na Pedro. Pedro anaweza wakaenda nayo vizuri na Yanga akachukua ubingwa mapema sana, kwa sababu timu sasa imerudi inafunga magoli, lakini pia inacheza sexy football, mpira wa kuvutia. Lakini kama atasema sasa mimi na mbinu zangu zote zinafanya kazi sasa hizi timu ndio inacheza vizuri tangu mimi nimekuja, mimi nataka ukocha mkuu. Kwangu mimi nafikiri Pedro anaweza akatafuta shughuli nyingine, kwa sababu Moalin ni bonge moja la kocha. Jamaa ana uwezo mkubwa sana. Lakini kwa sababu ya chemistry yao tayari imebalance na wakakubaliana tujenge nyumba pamoja. Nyumba yetu fito ni tunagombania fito ya nini? Yanga anaweza kapiga mtu akababua mtu si chini ya goli 3 goli 4 kila mechi, goli 3 goli 4 na mambo akaenda vizuri kabisa. Yes.
Unaona ni kitu gani ambacho kimeongezeka kwa makocha hawa tangia walipoanza kufanya kazi pamoja, katika tangia Moalin kufika, lakini Pedro ni kama kitu gani amechota kutoka kwa fundi huyu?
Pedro aliochota kwanza ni timu kucheza wachezaji wakiwa na uhuru zaidi, lakini pia tactical switch, kwa maana kubadilisha aina ya uchezaji. Yanga mwanzo alikuwa anacheza kwa kujilinda. Hakuna mtu ambaye alikuwa fahamu Yanga watacheza more defensive, kwamba wako chini wanazuia tu muda wote. Tena wakipata goli ndio wanakuwa wanakaa sana chini, yani wao wanalinda goli lao. Lakini this time kipenga kikipulizwa Yanga wameshafika langoni. Yaani kipenga kishapulizwa wale pale wameshafika kwenye goli la mpinzani. Kama jana dakika 9 tu tayari watu washafanya balaa zito kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu kila wakati wako pale langoni. Kila wakati wako pale langoni. Kwa hiyo hii ndio Yanga iliyobadilika, Yanga Moalin. Utofauti wake na Pedro, Pedro alikuwa anapenda kukaa chini. Anatengeneza mashambulizi kuanzia chini, lakini huyu wa sasa Moalin amekuja kuongeza kitu kwamba sasa hivi tunatakiwa tufanye pressing, high pressing, tucheze tight marking, compactness, kwa maana tusiruhusu mpinzani amiliki mpira dakika moja. Sekunde ya kwanza pili tu tukishanyang'anywa mpira, sekunde ya kwanza pili tusharudisha mpira kwenye eneo la uchezaji. Ndicho ambacho Yanga wanakifanya kwa sasa. So nafikiri kocha huyu apewe maua ndani ya muda mfupi, amerudisha ile Yanga ambayo watu walikuwa wanaitaka.
Kwa hiyo maua yaende zaidi kwa Moalin.
Moalin, lakini pia na Pedro kukubali Moalin kuingiza kitu kwenye kichwa chake. Kama angekataa leo tusingeanza kumzungumzia Moalin hapo. Kwa hiyo yeye kakubali Moalin kwenda kuweka vitu kwenye ubongo wake ambao kidogo ulikuwa uko empty, ameenda kumpreempt. Ameenda kumjazia. Kwa hiyo ameenda kumjazia vitu na sasa amekubali, kwa anafanya kazi pamoja. So huwezi kumsifia tu Moalin, unamsifia na yule aliyopokea. Bana, karibu, njoo tujenge nyumba moja. Kwa hiyo lazima wasifie wote.
Kwa kocha Pedro tu kwa msemo huo, manake ni kocha muungwana anayekubali kushaurika.
Angekuwa kubali mabegi yako mlangoni.
Mabegi
Sasa wewe unaona watu walishasema huyu kocha huyu style of play yake wachezaji hawaelewi, mfumo mgumu. Sasa tayari washamtupia shutuma za kutosha. Sasa angekataa oi, lakini amekubali. Kocha Moalin ameenda kumwekea vitu kwenye ubongo wake. Wanaweza wakaishi vizuri na Yanga kwa sababu ni muungwana, hana baya. Ila angesema mimi ndio kocha, mimi siwezi kusikiliza Moalin, wewe nani? Mimi ndio kila kitu, kwa sababu sifa natakiwa nipewe mimi. Yanga angekuwa anapasuka kila siku wale. Na huyu kocha kila mapema sana wangemtolea mabegi yake.
ingekuwa sare zinaendelea.
Sare sare wangeshona sana, lakini sasa hizi Moalin amefika, amempreempt, amemwekea vitu kwenye ubongo wake, amekubali, wanaishi pamoja. So let's wait and see, tuone mechi zingine itakuwaje.
Shukrani sana.
Asante sana.